Wache uone Grace, tafadhali Grace.
Hi sis.
How are you, cousin? Hi, sis.
You are my sis.
Hi, brother.
Hi, hi sis.
Good to see you. Karibu sana Meru.
Asante. Asante mwari.
Asante.
Asante. Thank you.
So Grace ndiye mkubwa wetu wa Muga FM.
Okay.
Wamenichagua nikae hapa juu ya hii nywele nyeupe, lakini tuko na wao na tunaweza pia share hii time.
Okay. Ndio.
So tunaanzia wapi?
Asante.
Thank you. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama vile nimesema, naitwa Martin Gichunge kutoka kwa Weru TV na Weru FM. Karibu sana.
Asante.
Naam, Mheshimiwa Rigathi, umekuja hapa siku chache baada ya kuanzisha chama chako cha DCP.
Ndio.
Sasa ile kitu Meru angetaka kujua ni DCP stands for what? Not as the initials, lakini ideologies za DCP ni nini? Kwa sababu unatuambia sikiza ground. So Meru wangetaka kujua kama hii kusikiza ground, wewe kama kiongozi wa hii chama, like hakuna kitu ambayo uko nayo kwa wananchi, ni wananchi watakuwa nakwambia kila wakati.
Asante sana Martin. Thank you very much. Asante sana Martin and thank you very much. Unajua tulipopata matatizo kwa serikali ya Ruto, mimi nilirudi pale Wamunyoro nikakuwa na kikao na watu wetu wa mlima na Wakenya wengine, na tukakubaliana kabisa na kila mtu, watu ya biashara, watu wa kanisa, watu wa Gen Z na kila kiongozi, ya kwamba tulifanya makosa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Na wale walikuja kuniona wakaniagiza mimi nikiwa kiongozi wa eneo hili nitafute gari letu la kutafuta serikali, tuunde chama chetu, chama cha watu wetu, tukishikana na Wakenya wengine, ndio tusijipate katika ile shimo tuko saa hii, kwa sababu serikali tulipata nilikuwa ni yetu, tulikuwa majority 47%, lakini kwa sababu hatukuwa na chama yetu, William Ruto ametufukuza kwa serikali na hatukuwa na namna, lazima angetufukuza kwa sababu ndio alikuwa na logbook na ndio driver ya ile gari ambayo tuliingia. Ndio mimi tukiwa na viongozi tukaunda chama cha DCP, Democracy for the Citizens Party, na our slogan ni sikiza wa Kenya. Alama yetu ni sikio. Hili chama hiki chetu kitaongozwa na maono ya Wakenya, kwa sababu ukiwa wewe ni mfanyikazi lazima usikize tajiri yako vile anataka uendeshe ile kazi amekupatia. Katika uongozi wa Jamhuri ya Kenya, matajiri ya viongozi ni wananchi, na ndio sisi tunasema katika chama chetu mwongozo wetu itakuwa ni kusikiza Wakenya, ndio watuambie vile wanataka kuongozwa, watupatie yale maneno wangetaka kufanyiwa. For example, ukiwa hapa Meru, Meru ni kaunti ya ukulima ya majani chai, ya kahawa, ya maziwa, ya miraa, ya korosho na mimea zingine. Lazima chama chetu kitakuwa ni cha kusikiza watu wa Meru. Mungetaka tufanye nini katika sekta ya kahawa, katika sekta ya majani chai, katika sekta ya miraa, katika sekta ya maziwa? Watu wa Meru hapa ni watu ya biashara. Lazima tusikize watu wa Meru kama chama, kama serikali ambaye tutaunda na chama yetu, kuuliza watu wa Meru mambo ya biashara mungetaka tupange namna gani, katika mambo ya maendeleo, ujenzi wa barabara, mambo ya maji ya kukunywa na kulima. Lazima tuketi chini na wananchi tuwasikize. Na tukianza kama hatuendi vizuri, tutakuwa tayari kila wakati kuwasikiza Wakenya, ndio watuongoze, watupatie mwelekeo, ndio tuongoze vile wanatakikana. Kwa hivyo mwongozo wa chama chetu cha DCP ni kusikiza Wakenya, na yale yote ambayo tutafanya katika uongozi wetu, katika hii serikali tutaunda, tutakuwa tumeweka kipaumbele kusikiza Mkenya na kufuata vile anataka na vile anaonelea ndivyo vyema, na ndivyo angetaka kuongozwa.
Mheshimiwa Rigathi, wajua ukisikiza Mkenya atakwambia, kwa sababu some of the issues zile ambazo mko nayo na against hii serikali ni kwamba mwananchi anatoshwa ushuru zaidi, mwananchi anafinyiliwa. So mwananchi ukimuuliza atakwambia hataki kulipa ushuru, lakini mwananchi anataka ajengewe barabara. Sasa ni vipi utasikiza mwananchi ambaye anakwambia asitoshwe ushuru, whereas huyu mwananchi unataka umjengee barabara? Mheshimiwa Rigathi.
Hapana, Martin, mwananchi wa Kenya hana shida na kulipa ushuru. Mzee wetu Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, ambaye alikuwa na umaarufu sana hapa katika Meru, aliambia Wakenya walipe ushuru na wakalipa. Lakini kazi ambaye alifanya na hiyo ushuru mpaka wa leo inaonekana. Ile kazi imefanyika hapa Meru ni ile kazi mzee Mwai Kibaki alifanya. Alichukua ushuru akalete masomo ya bure. Huyu William Ruto anachukua ushuru, amesema masomo watu walipe. Watu wa Kenya wanasema tuko tayari kulipa ushuru, lakini hii ushuru yetu hapana tumia kufanya siasa. Hapana tumia kusunguka kupatia vijana shilingi 500 na maharagwe. Hapana tumia ushuru wetu kutujengea manyumba ambaye hatuhitaji. Sisi wenyewe tutajenga manyumba yetu, kila mtu ajenge nyumba yake vile anataka. Hakuna Mkenya anataka kujengewa nyumba na serikali. Mkenya atajijengea. Wakenya wanataka uwatoze ushuru, uwajengee barabara ya rami, uwajengee barabara ya murram ya kupeleka vyakula kwa soko. Wanataka uwawekee maji ya kunywa na ya kulima. Hao Wakenya wanataka walipe kodi, wakienda hospitali wakute kuko na dawa. Hao Wakenya wanataka watoto wao wasome. Wanataka wakienda kwa university wakute masomo iko shwari. Sio kwamba ati Wakenya hawataki kutoa kodi. Wakenya wanataka ile kodi ambayo watatozwa ifanye kazi ambayo inaonekana na waulizwe ni kazi gani. Hawa watu ya Meru ukiwauliza, ukiwatoza kodi vile mimi nawaelewa, wangetaka pesa iwekwe kuwasaidia kilimo ya kahawa, majani chai, maziwa na kutafuta soko ya miraa. Lazima serikali ambayo tutaunda kwa chama cha DCP ikuwe ni serikali ya kusikiza Wakenya na kuwatoza kodi na kuitumia vile Wakenya wanataka na kazi ambaye inaonekana. Tangu William Ruto akuwe rais, na nilikuwa mimi namsaidia kabla hatujakosana na yeye vibaya sana, kwa sababu ya kudanganya watu wa Kenya wakiwemo wa Meru. Hapa Meru hakuna kazi inaendelea. Watu payslip, wale ambaye ni wafanyikazi wakiwemo nyinyi, mnatozwa pesa ya NSSF, mnatozwa pesa ya Housing Fund, mnatozwa pesa ya Pay As You Earn. Lakini hapa Meru magari yenu inakwisha soko msoba kwa sababu barabara ni mbovu, hakuna maji, hakuna kuunganisha stima. Na hiyo maneno ndio imekasirisha watu, sio wa Meru peke yake, ya Wakenya. Mimi pahali yote nimepita watu wanasema one term. Kila mtu one term, one term, one term. Nilitoka mpaka Makutano, nikipitia Embu, nikija Runyenjes, nikifika Chuka, nikifika Chogoria. By the time nimefika hapa masikio imekuwa moto. Na hata mimi masikio inaniuma kwa sababu ya mambo ya one term. Na ni hiyo maneno ya kuchukua kodi, kutoza watu pesa na kutumia hiyo pesa vibaya, na juu yake kuwachekelea, kuja kuwaletea vitu ambaye haina maana. Ati empowerment unapea vijana shilingi 500 wakakunywa pombe, unakuja kuwaletea maharagwe. Hiyo ndio maneno imekashirisha watu wa Meru, watu ya mlima, watu ya Kenya. Na hiyo ndio maneno lazima tubadilishe, na ndio tumekuja na gari letu, chama chetu cha DCP, chama ambaye ni ya kusikiza Mkenya, ni ya kusikiza ground na kufuatilia vile Wakenya wangetaka kuongozwa.
Okay, ibwega sana. Na kiuria giakwa kirijira kiri mantu jairi, na kama Kimeru itakuwa ngumu niambie niweke Kiswahili kidogo. Bwa mbere, ukugweta DCP, na riria igita rionthe withira ukiaragia withira ukiuga atiri, bwetire muranune mlienda kwa harusi na gari ya wenyewe, hamkuwa mmeandikiana na